Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV popote ulipo duniani, karibu tena katika kipindi chako adhimu kabisa, kipindi ambacho hujulikana kwa jina la Uislamu ndani ya vitabu vya kale, kipindi ambacho hukujia kila siku kama ya leo na muda kama huu. Katika kipindi hichi utakuwa nami mtangazaji wako siku ya leo Ismail Muhammad Didas, lakini si peke yangu, bali tunakuwa na mgeni hapa studioni ambaye ndiye anatuwasilishia mada ambayo mimi na wewe tunapata kufaidika ndani yake. Na hii leo studioni kwa mara nyingine tena tunaye shekh wetu Sheikh Ali Shatri almaarufu Sheikh Kadogo. Kwa niaba yako mpenzi mtazamaji, naomba uridhie nimsalimie kwa niaba yako. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah bwana.
Karibu sana.
Asante sana Sheikh wangu.
Jua limewaka, limewaka kweli kweli, lakini naona mashallah Allah akakupa afya na umefika salama.
Naam. Naam.
Karibu sana.
Walillahi alhamd, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Mpenzi mtazamaji, kwa niaba yako nishamkaribisha shekhe, na shekhe leo kwa bahati nzuri kaja na mada nzito sana. Hii mada ni nzito, inasema Muhammad, yani maana Mtume Muhammad katika Biblia. Sasa unajiuliza kafata nini? Imekuwaje? Mbona tena huko? Mimi sifahamu, wewe ufahamu. Sheikh Kadogo yupo hapa kwa ajili ya kutufahamisha. Kaa tayari, uwanja ni wa kwako Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana wa habibana Muhammadur Rasulullah khatamul anbiya'i wal mursalin. Sallallahu baraka ala hadha nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi hurri ma yamin. Warhamni lahumma mashaikhana wa walidina wa amwatana wa amwatal muslimina ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Mpenzi mtazamaji wa Kishki Online TV, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Mola ambaye aliumba mbingu na ardhi na vilivyomo vinavyoonekana na visivyoonekana. Vile vile tunapenda kumtakia ziada ya rahma kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na maswahaba zake kwa ujumla na Waislamu wote walio hai na waliotangulia. Insha Allah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri na akatuingize peponi kwa rehema zake.
Amin ya rabbal alamin.
Mpenzi mtazamaji, kama tulivyokuwa tumezungumza katika anwani ya mada ya katika siku ya leo, tutamzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vilivyokuwa vimetangulia. Lakini mtu anaweza akajiuliza, kwa sababu gani tumzungumzie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vilivyokuwa vimetangulia? Mara nyingi sana tunapokuwa tumeanza katika mada zetu, msingi wa mazungumzo yetu yanakuwa ni kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani Qur'an. Ukisoma katika Qur'ani katika Surat Al-A'raf sura ya 7 aya 157, Mwenyezi Mungu anasema alladhina yattabi'una ar-rasula nabiyyal ummiyya alladhina yajidunahu maktuban fi at-taurat wal injil, kwamba wapo watu ambao wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, nabii al-ummi, nabii asiyejua kusoma wala kuandika. Lakini juu ya hivyo, pamoja na kutokusoma kwake, kutokujua kusoma na kuandika, watamuona mtume huyu akiwa ameandikwa katika vitabu vya Injil pamoja na vitabu vya Taurati. Sasa kuna hoja, sisi tunawapenda watu wamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na hatimaye kuweza kumfuata na kuwa katika Uislamu. Lakini zipo baadhi ya hoja zinakuja. Kuna watu wanasema kwamba hawamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu jambo la kwanza si mwana wa Israeli. Hii ni hoja yao ya kwanza. Lakini hakuna uthibitisho wowote wa kimaandiko kwamba ili mtume awe mtume basi ni lazima awe mwana wa Israeli. Hakuna ushahidi huo, kwa sababu tunaamini Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini Nabii Ibrahim hakuwa mwana wa Israeli. Lakini pia waliokuwa nyuma kabla ya Nabii Ibrahim pia walikuwa ni mitume, lakini nao pia hawajakuwa wana wa Israeli. Kwa hiyo hoja ya kusema kwamba hatumwamini Mtume Muhammad kwa sababu si mwana wa Israeli, hii ni hoja mfu, kwa sababu kigezo cha mtu kuwa mtume si kutegemea utaifa wake, kwa sababu katika Uislamu tunaamini kuna mitume manabii ambao wameletwa katika dunia hii ni 125,000. Waliotajwa katika Qur'ani ni 25 tu peke yake, lakini wako 125,000. Kwa hiyo wapo ambao wamezungumzwa tumezijua habari zao, na wapo ambao hawakuzungumzwa na hatujazijua habari zao. Katika Qur'ani wametajwa 25. Lakini ukisoma katika mabaki ya vitabu vya kale wapo manabii wengine ambao tumezungumziwa na tunawaona. Kuna nabii kama anaitwa Amos, ambaye huyu ukija katika Qur'an ukimtizama nabii huyu hakuna pahala alipotajwa, lakini tunaamini kwa sababu yapo mabaki ya vitabu vya kale vilivyokuwa vimepita vimezungumzia habari zake. Kwa hiyo sisi Waislamu tunaamini kwamba Nabii Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini wengine wanasema hatumwamini Nabii Muhammad kwa sababu hakutajwa katika Biblia, kwa maana ya kutajwa kwa jina. Lakini tujiulize, tunapoizungumzia Torati sasa hivi tunaisoma Kumbukumbu la Torati, kwa maana ya kwamba ni kitabu kilichokumbukwa. Torati yenyewe iko wapi? Tunapozungumzia Injili, maana yake ni kwamba Injili ni ile ambayo aliyopewa Nabii Allah Isa au Bwana Yesu, lakini sasa hivi tunazozisoma tunasoma Injili zisizopungua 4. Ya kwanza ni Injili inayoitwa Injili kama alivyoiandika Mathayo. Injili kama alivyoiandika Mathayo. Ina maana kwamba hii ni kama ilivyoandikwa na Mathayo. Iliyoandikwa na Mathayo yenyewe iko wapi? Ina maana kwamba hazipo zile zilizokuwa halisi. Lakini pamoja na hivyo, tutajaribu kuyachukua maandiko haya ya Kumbukumbu la Torati, tutajaribu kuchukua maandiko haya Injili kama ilivyoandikwa na fulani. Yapo mabaki ya dalili ambazo hizi ziko dhahiri shahiri kabisa zikiwa zimemzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwingine anaweza akasema kwamba tunahitaji tuone jina likiwa limetajwa la nabii husika moja kwa moja, direct kabisa, kwamba nabii fulani ana jina fulani. Nafikiri kwamba mtu atakayejenga hoja hii atakuwa si msomi mzuri wa maandiko ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, ukisoma katika Zakaria 9:9 zipo bishara ambazo hizi zimejulisha uwepo wa kuja Bwana Yesu. Lakini ukitizama katika bishara zile hakuna pahala palipoandikwa jina kwamba atakayekuja ataitwa Yesu. Hakuna pahala hapo, isipokuwa zimewekwa bishara. Tulichoangalia ukamilifu wake ni katika Mathayo 21 mstari wa 5 kwamba hiki kilichokuwa kimetabiriwa huku nyuma kwamba atakuja mfalme akiwa amepanda punda, mtoto wa punda. Maana yake ni kwamba hii ni bishara. Ukamilifu wa bishara hii ni katika Mathayo 21 mstari wa 5 kwamba ni kweli Yesu alipokuja alikuja akapata punda, akampanda punda, mwana punda, mtoto wa punda. Kwa hiyo huu ndio ukamilifu wa kiutabiri. Haulazimishi utabiri kwamba lazima uwe wenye kutoa jina. Lakini pia tunaamini kwamba Musa alikuwa nabii wa Mungu. Swali la kujiuliza, Musa alitabiriwa wapi na alitabiriwa na nani? Kama kigezo ili mtu awe mtume ni lazima atabiriwe. Musa katabiriwa pahala gani? Ibrahimu alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tujiulize, Ibrahimu alitabiriwa wapi na alitabiriwa na nani? Lakini tunaamini kwamba alikuwa ni mtume. Kwa hiyo kigezo cha kuwa nabii si lazima kwamba lazima mtume atabiriwe, manake ndio akamilike katika utume wake. Tutakachoangalia ni yale matendo yake ndiyo yatakayotuthibitishia utume wake. Sasa naam.
Sheikh Ali, kabla hujaendelea kidogo, wakati unaongea hapo, yumkini nimesikia vibaya au mtazamaji wangu, wakati unaeleza sio lazima mtume atajwe jina, na katika nukuu yako nimemtaja hadi Nabii Isa ambao hufahamika kwa jina la Yesu.
Ndiyo bwana. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sasa mimi na mtazamaji bado hapa tunajiuliza, ina maana hata huyu anayekubalika kwa upande mwingine, ina maana hata yeye hakutajwa?
Hakutajwa kwa maana ya jina, Kwamba atakuja nabii atakayeitwa Yesu, alafu baadaye akaja akaitwa Yesu. Hakuna andiko hilo.
Kwa hiyo alitaja sifa
Zilitajwa sifa, tukaona zimekamilika zile sifa zake, maana yake tukajua kwa kuunganisha sifa hizi za utabiri na hiki kilichotokea, maana yake muhusika ndio huyu. Kwa hiyo hapa tunaweka msingi kwamba ili watu wapate kujua kwamba nabii si lazima atabiriwe kwa jina, isipokuwa akitabiriwa kwa bishara na bishara zikitimia, maana yake ni kwamba tutajua kwamba huyu ndiyo mwenye kuhusika na utabiri.
ndio yule kusudiwa kwa kutimia zile bishara.
Naam. Naam.
Mpenzi mtazamaji, nadhani umesikia kwamba sio lazima litajwe jina. Kwa hiyo haina haja ya kung'ang'ania jina, ni bishara zikitimia basi jambo limekuwa. Tuendelee shekhe.
Asante sana. Tukisoma katika Torati, na hapa nitapenda mpenzi mtazamaji, nitakapokuwa natoa hizi aya, zipo baadhi ambazo nitazinukuu na zipo baadhi ambazo nitazitaja na zingine nitazisoma kabisa, ili mtu apate kuwa ni mwenye kuelewa vizuri. Na ndio maana kusisitiza mpenzi mtazamaji, ni vizuri tunapokuwa katika kipindi hiki kuwa na kalamu yako, kuwa na karatasi, lakini pia utapata nafasi at least ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kutuuliza maswali kutokana na haya ambayo tunayoyazungumza. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 18, na nukuu katika Biblia ya Union Version inasema, mimi Mungu anasema, anamwambia Musa, mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe Musa, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Huu ni utabiri ambao Musa anaambiwa kwamba na Mwenyezi Mungu, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe Musa. Huu ni utabiri ambao anatabiriwa nabii, nabii ambaye atakuja miongoni mwa ndugu zao, sio miongoni mwao, miongoni mwa ndugu zao. Musa alikuwa ni Mwisraeli. Ndugu wa Wanaisraeli ni nani? Unapowazungumza ndugu wa Wanaisraeli, maana yake ni kwamba kwa sababu Waisraeli wametokea katika asili yao kwa Nabii Ibrahim kupitia watoto wake wawili, Ismail pamoja na Ishaq. Ismail wametoka Waarabu, Ishaqa ndo wakatoka Bani Israil. Wana Waisraeli wametoka katika kizazi cha Ishaqa. Waarabu wametoka kwa Nabii Allahi Ismail. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba mtoto wa Ismaili anapowatafuta ndugu zao, maanake atakwenda kwa mtoto wa Ishaqa, na mtoto wa Ishaqa anapowatafuta ndugu zao atakwenda kwa Ismail. Kwa hiyo tunapowazungumzia ndugu wa Israeli, maanake tunawazungumzia Waarabu, ndio ndugu wa Israeli. Na ndio maana Kiarabu kinaitwa Arabic, na lugha aliyokuwa akiizungumza Bwana Yesu kinaitwa Kiaramu. Ni lugha ambazo zinafanana. Yesu alizungumza lugha inaitwa Kiaramu, na ukitaka kuthibitisha haya soma katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 24, alafu soma katika ufafanuzi wake pale utapata uthibitisho wa maneno wa kwamba Yesu alichokuwa akizungumza, alikuwa akizungumza lugha inaitwa Kiaramu, na Kiaramu lugha yake inafanana na Kiarabu. Na ndio maana ukisoma katika Biblia kuna maneno yametamkwa. Kwa mfano kuna neno thenashara, inasema wale thenashara Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema kwamba katika njia ya mataifa msiingie, bali nendeni kwa wana wa Israeli. Ukisoma katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 2 wametumika neno thenashara. Thenashara katika lugha ya Kiarabu inarudi pale pale kwamba ni 12, na katika lugha ya Kiaramu wanaita nayo 12 katika thenashara. Kwa hiyo ni lugha zinazofanana, lakini pia hata katika imani ambayo wenzetu wanaamini kwa mujibu wa imani yao kwamba Isa au Yesu alikufa alipokuwa msalabani, kwa mujibu wa imani yao wanasema alimwambia Mwenyezi Mungu, Eloi Eloi lama sabaktani. Hii ni katika lugha ya Kiaramu. Kiarabu ilahi ilahi lima taraktani, ewe Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Ni lugha ambazo zinaoana, ni lugha ambazo zinafanana. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba miongoni mwa ndugu zao, manake tunawazungumzia Waarabu. Mfano wako wewe Musa. Hebu tujiulize. Wengine wanasema kwa mujibu wa andiko hili la Kumbukumbu 18:18, anayekusudiwa hapa anatabiriwa Yesu. Hebu tujiulize, Yesu ni mfano wa Musa? Kati ya Yesu na Muhammad na Musa, nani mfano wa mwenzake? Hebu tuje katika mifano ya kawaida. Tunapomwangalia Musa, Musa alizaliwa katika mazingira ya kawaida ya baba na mama, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye pia amezaliwa katika hali ya kawaida ya baba na mama. Nabii Allah Isa hakuzaliwa kwa baba na mama, amezaliwa kwa tamko lilotoka la Mwenyezi Mungu kumwambia kun fayakun.
Mama yake akazaa pasi ya kuingiliwa na mwanamke na mwanamume yote. Ina maana kwamba tunapozungumzia mfano wa nabii huyo, mfano wa Musa, tunamzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Na haya yamethibiti katika Qur'an. Ukisoma sura ya 53 aya nambari 7, Mungu amethibitisha kwamba tulimleta Mtume Muhammad, wewe ni mfano wa Musa. Kwa hiyo huyu Nabii Muhammad ni mfano wa Musa katika msingi huu wa kwanza. Sasa kipi kingine ambacho kitakuja kututhibitishia na kuona kwamba Nabii Musa ni mfano wa Nabii Muhammad? Baki mpenzi mtazamaji, ili tuweze kuendelea na somo hili inshallah.
Naam, Sheikh Ali, kiukweli hata mimi umeniacha hoi hapo kidogo baada ya kutupa. Ni ukweli ukiangalia inashabiana, manake Nabii Isa yeye hana baba, hawezi kuwa sawa sawa na huyu. Lakini hapa kuna swali nataka nikuulize.
Naam.
Umesema Yesu almaarufu Nabii Musa, kwa wenzetu wanaita Yesu. Huu bwana alikuwa anazungumza lugha inaitwa Kiaramu.
Ndio.
Mimi nataka kujua watu hawa wanaozungumza lugha hii wapo?
Wapo ambao lugha ya Kiaramu ndio sasa hivi wanaita Kiisraeli. Wanazungumza Waisraeli, ambayo inashabihiana baadhi ya maneno na lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo ni ndugu, wale ni ndugu. Yaani tunapowazungumzia Bani Israeli, wana Israeli asili yao ni Middle East, Mashariki ya Kati, wakiwa wanatoka katika nchi ya Mesopotamia katika zama hizo, ambayo sasa hivi ni Iraki, ambayo asili yake alitoka Nabii Allahi Ibrahim alayhi salatu wasalam, ambayo Ibrahim akazaa watoto wawili, Ismail na Ishaq.
Watoto,
Huyu Ismail alikuja akazaa Waarabu, Ishaq akamzaa Nabii Allah Yaqub, ambaye Yaqubu huyu alizaa watoto 12, ambao watoto 12 yao ndo wakaitwa Bani Israil, kwa sababu huyu Yaqub baadaye alibadilishwa jina akaitwa Israil. Naam.
maanake watoto wa familia za ba mkubwa na ba mdogo hizo.
Na baba mdogo, naam.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia Sheikh Ali akati anakuchambulia, amedadavua vizuri kabisa, na daima nakusihi kama alivyokusihi. Mkononi nimeshika peni na karatasi yangu na nukuu kile anachosema. Hata pale nitapouliza niulize kile kilichosemwa. Usiondoke hapo ulipo, tupate breki fupi kisha tutarejea.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Na mpenzi mtazamaji, tumerejea tena katika kipindi chetu cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Tukumbuke kwamba mada yetu ya leo ni Muhammad katika Biblia. Bado unaoneshwa dalili mbalimbali zinazothibitisha uwepo wake, ujio wake ndani ya Biblia, lakini na kukudadavulia kwamba hata au mitume walitajwa kwa ishara zipi, ingawa hatujasikia akitajwa kwa jina, kwani hata Yesu hajatajwa kwa jina katika Biblia. Naam, Sheikh, karibu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah mpenzi mtazamaji, tunaendelea na mada yetu na tumeishia katika Kumbukumbu la Torati 18:18 kwamba nabii ambaye atakayekuja atakuwa ni mfano wa Musa. Tukaanza na jambo la kwanza kabisa kwamba Musa alizaliwa kwa baba na mama, Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa kwa baba na mama, lakini Bwana Yesu mfano huu haumuhusu kwa sababu hakuzaliwa kwa baba na mama. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tutakapoangalia Musa alioa na akazaa watoto kama kawaida, na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye pia alioa na akazaa watoto. Nabii Allah Isa au Bwana Yesu mpaka anaondoka duniani katika umri wa miaka 32 hakuwahi kuwa hata na mchumba, bimaana kwamba hakuoa. Huu utabiri si wenye kumuhusu yeye. Lakini Nabii Allah Musa alipewa utume akiwa na umri wa miaka 40. Ndipo pale ambapo Mungu alikuja akamtokea katika kijiti kikiwa kinawaka moto. Lakini tunapoangalia na Nabii Muhammad naye pia alipewa utume akiwa na miaka 40. Nabii Allah Isa alikuwa mtume tokea akiwa na umri mdogo, na Qur'ani ndio kitabu pekee kinachosema alizungumza katika siku ya kwanza baada ya kuwa amezaliwa. Kwa hiyo mfano hapa wa Musa na mfano wa nabii wa kufanana na Musa moja kwa moja utakuwa unamuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Musa alifanya hijra, kwa maana ya kwamba alikimbia kutoka pahala alipokuwa amezaliwa akaenda kutafuta nguvu pahala pengine, kisha akarudi kuja kufanya ukombozi sehemu aliyokuwa amezaliwa. Na Nabii Muhammad naye pia alifanya hijra, akatoka Maka akaenda Madina, kisha akarudi tena Maka kuja kufanya fatuhu Maka. Kwa hiyo mfano wa nabii wa Musa ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kama hilo halitoshi, Nabii Musa aliishi katika dunia akafa na akazikwa, na Nabii Muhammad naye vile vile aliishi katika dunia akafa akazikwa. Kwa hiyo nabii mfano wa Musa, moja kwa moja mfano huu utakuwa unamuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini tunapozungumza Nabii Allah Isa hakufa kwa mujibu wa imani ya Kiislamu wala hakuuawa, isipokuwa Mwenyezi Mungu amemweka katika hifadhi yake, na tunaambiwa kwamba atarejea tena karibu na siku ya Kiyama atakayekuja kusimamisha Uislamu. Kwa hiyo nabii ambaye anayezungumzwa mfano wa Musa si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo napenda kukusisitiza mpenzi mtazamaji wa Kishki Online TV, ni nafasi yako ya kuweza kukaa na kulitafakari hili juu ya utabiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vya kale.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pia zipo dalili nyingi sana, tutajaribu kuzidadavua kadiri muda utakavyokuwa unavyoturuhusu. Ukisoma katika Hesabu sura ya 12 mstari wa 6, Biblia inasema, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana Mungu nitajifunua kwake katika ndoto au nitasema naye katika maono. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, kwa sababu yeye ni mwaminifu katika nyumba yote ya Israeli. Kwake yeye nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa maficho. Kwa hiyo pia kuna utabiri mwingine ambao unaosema kwamba Mungu panapokuwepo nabii pahala, Mungu huwa ana kawaida ya kujifunua. Kwa hiyo Mungu hajifunui pahala isipokuwa pahala hapo awepo nabii. Swali la kujiuliza, je, Mwenyezi Mungu alipeleka ufunuo katika nchi ya Arabu? Ukisoma katika Isaya 21:13 andiko linasema ufunuo juu ya Arabuni. Ina maana kwamba kama tulivyoona kwamba Mungu hajifunui isipokuwa pahala awepo nabii, Isaya 21:13 inasema ufunuo juu ya Arabuni. Ina maana kwamba kumbe Arabuni Mungu anatabiri kwamba patapelekwa ufunuo, kwa maana patapelekwa wahai. Swali la kujiuliza, ni nabii gani nje ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetoka katika nchi ya Uarabuni ili utabiri huu usio unamuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo hizi ni baadhi ya bishara ambazo kwa namna moja ama nyingine zilikuwa zikimuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mungu hajifunui pahala isipokuwa pahala hapo awepo nabii. Na kwa kuwa ametabiri kwamba ufunuo utakuwepo Arabuni, maana yake ni kwamba Arabuni atakuwepo mtume na hakuna mtume mwingine aliyetokea Arabuni zaidi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda mpenzi mtazamaji ninukuu andiko lingine ambalo hili nalo pia ni la kuthibitisha katika Bible kwamba huyu anayekusudiwa hapa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda uandike Isaya 28 mstari wa 9. Naomba nisome. Katika Isaya 28 mstari wa 9 inasema, atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari hii? Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini? Kwa hiyo kwanza huyu nabii ambaye anayetabiriwa hapa, Mungu anauliza nani atakayemfundisha maarifa? Tumeona mtume miongoni katika sifa zake nabii ummi, ni nabii asiyejua kusoma wala kuandika. Lakini ni wale walioondolewa matitini. Nabii Muhammad SAW alipokuwa katika umri mdogo alikuja kufiwa na mama yake, alitolewa akaenda kunyonyeshwa pahala pengine nje ya ardhi aliyokuwa amezaliwa na mama yake. Kwa hiyo nabii huyu miongoni katika sifa zake ni kuondolewa katika matiti ya mama yake kwenda kunyonyeshwa nje ya titi la mama yake. Sifa hii inarejea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ni amri juu ya amri. Hiki kinachotabiriwa hapa ni kitabu cha Qur'ani. Qur'ani ni kitabu cha amri juu ya amri, Amri juu ya amri, yani Qur'ani ni amri juu ya amri. Ikiamrisha wala takrabu zina, kwamba msifanye zina, hiyo ni amri na amri hiyo inakuwa ni juu ya amri. Kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni. Tunapozungumzia kanuni, maana yake ndio tunarudi katika utaratibu wa kisunna. Kwa hiyo kama tunakuwa tumefuata amri, amri hizi tukihitaji ufafanuzi wake tunaingia katika kanuni juu ya kanuni, kwa maana ya kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, huku kidogo na huku kidogo. Tunapozungumzia huku kidogo na huku kidogo, ni kitabu cha Qur'ani kwamba kimeteremka Maka kidogo na Madina kidogo. Maka kimeteremka miaka 13, Madina kikateremka miaka 10, jumla miaka 23. Hii ni Qur'ani. Hakuna kitabu kingine ambacho kiliteremka huku kidogo na huku kidogo, hakuna. Taurati iliteremka katika mlima Sinai peke yake, ikaletwa amri 10, habari zikawa zimekwisha. Lakini Qur'ani ni kitabu ambacho kimeteremka huku kidogo na huku kidogo, kwa maana ya Maka kidogo na Madina kidogo. Huu ni utabiri ambao kwa namna moja ama nyingine, bila ya wasiwasi wote, kwa hoja na mashiko ambayo sisi Waislamu tunayo, tunasema kwamba huu ni utabiri ambao ulikuwa ukimuhusu Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Lakini pia kuna jambo ukisoma katika Isaya 29, naomba ninukuu mstari wa 11. Hapa kuna kitu ambacho pia tutakiona ambacho hiki pia kinamhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala usisubiri kwamba usubirie atajwe jina, bishara zinatosheleza kujua kwamba huyu aliyekuwa akizungumzwa hapa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isaya 29:11 inasema, na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo kilichotiwa muhuri. Tunapozungumzia chuo, maana yake ni kitabu kilichotiwa muhuri ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa, wakisema tafadhali ukisome hiki, akasema siwezi kwa kuwa kimetiwa muhuri. Yani kuna kitabu ambacho alipewa mtu akaambiwa soma kitabu hiki, mtu ambaye ana maarifa, bimaana kwamba anajua kusoma na kuandika, lakini alivyopewa akasema hapana, hiki kitabu siwezi kukisoma kwa sababu kitabu hiki kimetiwa muhuri, mimi hakinihusu. Kisha chuo hiki apewa mtu asiye maarifa. Chuo hiki kwa maana ya kitabu anapewa mtu asiyekuwa na maarifa, asiyejua kusoma, akaambiwa kisome hicho tafadhali. Alipoambiwa akasema sina maarifa mimi. Hii tunaipata nini? Ni pale Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika Jabal Hira, alipopatwa na Jibril akaambiwa iqra, soma wewe Muhammad, akasema mimi siwezi kusoma. Hii ni utabiri ambao ulizungumzwa zamani kabisa tokea katika Isaya. Ukisoma katika Isaya ambayo nimenukuu sura 29 aya nambari 11 kwamba mtume alipewa kitabu akaambiwa soma, ikra, soma. Mtume akasema mimi si mwenye kusoma. Huu ni utabiri ambao ulikuwa ukimuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa Kishki Online TV, una nafasi kubwa sana ya kutafakari na kufikiria juu ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumwamini kwake pamoja na kumfuata.
Naam, Sheikh Ali, mimi ambaye kiukweli si mbobezi sana kwenye mambo ya Biblia, lakini namna unavyopita, yani naona vitu viko wazi.
Naam. Ndio. Ndio ba. Ndio.
Sasa linanijia swali, najiuliza, hichi unachokisoma wewe Biblia hiyo ni kwamba sasa hivi haipo, au je imebadilishwa, au hawasomeshi, au wanasoma lakini hawaelewi?
Ndio.
Sababu naona ni kitu cheupe kabisa,
Unajua sisi Waislamu tunapokuwa tunasoma Qur'ani, tunapofundishwa tunafundishwa kila kitu uzuri wake. Lakini baadhi ya imani ambazo si za kwetu ni kwamba wanafunguliwa vifungu vya kusomewa. Sasa lakini pia nafasi ya kuwa na watu wa karibu na Uislamu, kujua desturi ya Waislamu, ili akapata nafasi kujua Uislamu, akikiona kitu sasa hiki kimefanana na Uislamu, mahusiano ya kuufahamu Uislamu na kusoma Uislamu hawafundishwi. Kwa hiyo akikisoma kitu kama hiki kama hajajua atapita tu, kwa sababu Uislamu wenyewe haujui. Kwa hiyo hana nafasi ya kufanya ile combination ya kuweka pamoja namna ile akafananisha hapa na hapa. Kwa hiyo hilo halipatikani, kwa sababu wenzetu wanaambiwa baadhi yao kwamba ukisoma Qur'an, ukisoma Uislamu utapatwa na majini, wewe utakuwa utaingia katika uchawi. Kwa hiyo hata hii Qur'ani kuisogelea wala vitabu vya Kiislamu kuvisogelea hakuna.
hawataki.
Kwa hiyo haujui Uislamu. Kwa hiyo inawezekana kabisa katika hiki ninachokizungumza na kufananisha kwa baadhi ya watu ndio wanapata kujua sasa hivi, ala, kumbe hiki kinachozungumzwa ndio kinahusiwa vile. Kwa hiyo inawezekana si katika makosa yao, ni makosa ya watu waliokuwa nao ambao hawapati nafasi ya kuwafunua kuhusu Kuhusu Uislamu. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vipo. Pamoja na hilo, ukisoma katika Zefania 3:9 inasema, maana ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, ili wapate kulitii jina la Bwana kwa lugha hiyo. Hii maana yake ni nini? Kwamba utabiri unasema kwamba zitakapofika zama atakapokuja nabii, Mungu ataleta lugha iliyo safi, ambayo lugha hiyo watu watamuitia Bwana kwa lugha hii moja. Nakupa mfano Bwana Didas. Utabiri huu unamhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinamna gani? Leo hii Bwana Didas, toka hapo wewe nenda zako Japani au China. Ukisikia tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, hata kama Kichina ukijui utajua hii ni adhana, ni wito wa Kiislamu, automatically utakwenda msikitini.
Sahihi.
Na ukishafika utaswali, Mchina pale atasema kad qamat sala, kad qamat sala, utajua kwamba sasa ni wakati wa kwenda kusimamisha sala. Akisema Allahu Akbar utaswali, sami Allahu liman hamida utainuka mpaka salamu alaikum, umemaliza sala, Allahumma taqabbal minna, tutamaliza dua. Mkishatoka pale mlangoni, kila mmoja hi ho hi ha hi, hamuelewani tena, lakini ibada wote mmetumia lugha uniform.
Moja.
Huu ni utabiri wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sahihi kabisa.
Sasa swali la kujiuliza, leo uko Tanzania, hujui Kichina, wewe si Muislamu, ukasikia labda kengele inagongwa utaenda. Haya, umekuta pale wenzako na Biblia zao za Kichina, maua maua matupu, ukitizama unaona nyota nyota, huwezi kusoma. Kiongozi wa dini anasema tusimame, wewe unataka kukaa. Akisema tuondoke, wewe unataka kubakia hapo hapo. Akisema tucheke, wewe unataka kulia, yani vice versa. Lakini katika Zefania 3:9 Mungu ametabiri kwamba itafika zama tutawaletea mataifa lugha iliyo safi. Sisi tunasema lugha iliyo safi ambayo watu wanapata kuweza kulitii jina la Bwana kwa lugha hiyo ni lugha adhimu kabisa, lugha ya Kiarabu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka Arabuni, na sisi Waislamu ibada zetu zote worldwide ni uniform. Huwezi kwenda Muislamu pahala popote ukapata wasiwasi wa kuswalisha. Mimi sijui Kichina, mimi sijui Kiingereza, lakini na uwezo wa kuingia msikiti wowote duniani, aidha nikatoa hutuba ya Ijumaa au ikafikia pahala kwamba nikaswalisha na nikawa imam pahala hapo, hali ya kuwa sijui lugha ya sehemu husika. Kwa hiyo sisi tuna lugha uniform. Kwa hiyo huu ni utabiri uliokuwa ukimuhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo napenda kuwasisitiza watu kwa mapenzi mazuri tu na kwa mapenzi makubwa waweze kumwelewa huyu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kigezo cha kusema si mtume kwa sababu sio Mwarabu, nafikiri kwamba ni kigezo cha mtu ambaye ana fikra ambazo ni finyu, ambazo haziko sawasawa katika ujuaji wa vitabu vya Mwenyezi Mungu. Lakini kila mwenye kusoma Holy Scriptures, vitabu vya Mwenyezi Mungu, akiwa ameweka akili yake vizuri na ameifanya kuwa huru katika usomaji wa vitabu, naamini kabisa kuna nafasi nyingi sana ya kuweza kumjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kunukuu baadhi ya maandiko kabla muda wetu haujatuishia, ambayo hii ni miongoni katika maandiko ambayo pia yanathibitisha utabiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma katika Galatia sura ya 4 mstari wa 21, Galatia 4:21, ambayo hii ndio itakuwa yetu ya mwisho katika siku ya leo. Katika Galatia 4:21 Bwana Paulo anasema, niambieni ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamuisikii sheria? Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahim alikuwa na wana wawili, watoto wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana. Huyu kwa mjakazi ndio yule tulomzungumza Ismail, na muungwana alikuwa ni Ishaq. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, kwa maana Ibrahimu alimwingilia mama Hajiri. Yule wa muungwana kwa ahadi, Ismaili alizaliwa, Ishaka alizaliwa kwa ahadi, kwamba Mungu amempa ahadi kwamba atamzaa. Mambo haya husema kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili. Yaani tunapozungumzia Ismaili na Ishaka ni kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai. Agano la kwanza ni lile la kutoka mlima Sinai ambapo iliteremka Taurati, agano la kwanza lizaalo kwa utumwa ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri huyu ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni. Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba huyu Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, maana yake nini tafsiri hii? Kwamba kile kilichotokea katika kizazi ambacho kilitokana na Nabii Ibrahim, kilichotokea katika mlima Sinai, kwa maana ya kutokea sheria ya Mwenyezi Mungu katika Taurati katika mlima Sinai, basi ndicho kitatokea pia Arabuni, mfano hivyo. Kwa hiyo haya ni maagano mawili tofauti na baadhi ya watu wamechukua agano hili hili moja wakaligawa mara mbili.
Agano hili la vitabu vya kale wakasema hili la kale, na ile agano baada ya kuja Nabii Allah Isa wakasema hili ni agano jipya. Kwa hiyo wakatutoa sisi Waislamu tusiwe na agano ambalo tumeambiwa hapa kwamba litafanana kama la Musa kule Arabuni. Kwa hiyo haya ni maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai ambalo ni Musa na lingine kutoka Arabuni, ambapo Arabuni agano lake amekuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana ukitizama Torati katika amri zake baadhi na sheria zake, ukija kuangalia na katika Quran the same zinakwenda sawa sawa, isipokuwa katika baadhi ya vitu ambavyo Mungu alikuwa amekataza. Mfano katika Torati imekatazwa kula nguruwe, kwenye Qur'an napo pia imekuja imekataza kula nguruwe. Katika Torati imesema kwamba mtu akija akiua kwa makusudi hukumu yake basi na huyu naye pia aweze kufanya nini? Aweze kuuliwa. Katika Qur'an nayo imesema hivyo. Kwa hiyo ukija ukiangalia Torati, ukija ukiangalia na Qur'an, kuna baadhi ya vitu vinakwenda sambamba. Kwa hiyo haya ni maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai ambalo Nabii Allahi ilikuwa Musa, na lingine Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Kishki Online TV, ni kwamba tunaendelea kukusisitiza kwamba haya ni baadhi ya maandiko ambayo yanaonyesha dalili ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafasi yako kusikiliza, kutafakari, kuzingatia na hatimaye kuweza kuyafanyia kazi insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya mtazamaji Sheikh Ali, hapa wakati unamalizia ukatuonesha ule mfanano wa kwamba huku kimekatazwa hichi, sikumbuki ni dhehebu lipi, lakini kuna dhehebu huwa linaitwa Waislamu namba 2. Kuna dhehebu hapa la wenzetu
Seventh Day Adventist wa Sabato.
Wasabato wanaitwa Waislamu namba 2.
Naam.
Hivi unaweza ukatupa siri ni kwamba wao wanayoamini mule ni asilimia yapo kwenye Qur'ani, kwa nini wanaambatanishwa sana? Yani kwamba hawa ni Waislamu namba 2,
Wale wameitwa Waislamu namba 2, kama nilivyosema kwamba yapo baadhi ya mambo ambayo yamezungumzwa katika Torati yanashabiana na katika Qur'ani. Kwa hiyo wao wameyasimamia moja kwa moja. Kwa mfano, Wasabato hawanywi chai, hii chai ya kutia chai hawanywi.
ila si tunaku
Sisi tunakunywa. Wasabato wao hawali nguruwe. Wasabato wameruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja, na wanaoa kweli kweli, mashallah. Ukienda maeneo ya Musoma huko mashallah, yani ni katika jambo ambalo ukitaka kupingana nalo uambie kwamba kuoa mke mmoja, kuoa mke wawili haramu, hamuelewani. Wasabato hawanywi Coca-Cola. Wasabato hata kiumwa imani yao kwamba damu ni najisi, kwamba damu haifai kuingizwa katika mwili. Kwa hiyo wao wamezichukua zile sheria za zamani za Torati zote zile, wamezichukua kisawasawa na wanazifata nzima nzima, na inafikia pahala mpaka siku ya Jumamosi wao hawafanyi kazi kabisa, isipokuwa yupo tu rafiki yangu mmoja tulikuwa tunakwenda kufanya biashara kubwa, alikuwa sehemu moja inaitwa Ndungu, yeye ni Msabato, lakini baadaye akaja akanifuata kwa nyuma akaniambia, bwana, maana kitu chenyewe tulikuwa tunataka tununue vitu vya kama 100,000.
nzima nzima.
Yeye kakaa wiki nzima hiyo pesa hajaifuata. Akaambia, bwana wewe nipe hiyo pesa bwana, nendeni mkachukue wenyewe. Kwa hiyo ametegesha.
Kapita mlango wa nyuma.
Kwa hiyo ndio Wasabato wako hivyo, wanaifuata Torati na zile amri ambazo baadhi yake zimefanana na Qur'ani, na wao pia wanakuwa ni wenye kuzifuata.
Na hapa sasa, hapa katika kufata amri za huku kwa vigezo hivi, kwa kutumia mambo haya, je, sababu hawa tayari ushasema tunafanana, na wanapoenda kwenye ibada zao makanisani wanafikishiwa, kama kunakuwa na mwingiliano, je, wale wanaowafikishia hayo hawaonyeshi uwazi wa yote?
Naam. Yapo baadhi ambayo wanakubaliana.
Kama leo wewe unapofundisha unamwambia mtazamaji wa Kishki TV, hili andiko hata kwenye Qur'ani linasema 1 2 3. Je, kule wao huwa wanafundishwa kwamba hichi unachokiona hapa hata kwenye Qur'ani, kile kitabu cha wenzetu wanaoamini Qur'ani ipo, au ni huku huku tu?
Yapo baadhi ya mambo ambayo wakiona kwamba wao yanawafavor wanayachukua. Kwa mfano, nakumbuka kwamba kwa wale watu ambao wamesubscribe Kishki Online TV, nafikiri kwamba watakuwa na kumbukumbu nzuri sana. Kishki Online TV ilirusha mdahalo mmoja mkubwa sana tulifanya katika kanisa la Kisabato Ukonga pale. Nafikiri kwamba waliona wanasoma Qur'ani, lakini katika kusoma kwenyewe Qur'ani sasa ndo unajua tena hapo kuna ile kupiga vice versa, kwamba kwa mfano umeambia akimi salata, simamisheni swala, wao wanasema unaona, kwa mujibu wa kuambiwa simamisheni, maana yake Waislamu mmeambiwa msiswali, nyinyi mnaendelea kuswali. Sasa kwa kitendo cha kuendelea kuswali, Mungu wenu anawaambia fawailul lilmusallina, ole wenu nyinyi mnaoswali. Kwa hiyo huku nyinyi mmeambiwa muache, nyinyi mnaendelea. Kwa hiyo ndo mfano wa hivyo. Kwa hiyo katika kile ambacho wanaona hiki kidogo kinatufavor, lakini kwa tafsiri ya Vice versa, ndio mazingira hayo wanayoyatumia, lakini si kwa usahihi wake.
Naam, Sheikh Ali, shukran sana kwa darasa nzuri. Tukiwa tuko tamati ya kipindi chetu, kwa niaba yako nataka nimuulize swali moja Sheikh Ali la kiuchokozi, lakini Sheikh Ali, kwa nini kwenye mihadhara watu wanapenda kudokoa, yani aya ile haichukulii yote, inadokolewa tu tap?
Naam.
Ni kwa sababu ile ya kushinda hoja, kama hapo uliotuambia wameambiwa simamisheni swala, maana acheni kuswali, alafu wanakupiga.
Simamisheni swala. Ndio.
Kwa nini? Ni ile kutafuta ushindi au sababu gani huwa inakuwa hivyo?
Unajua, unaweza kwa yule ambaye mwalimu aliyefundisha mara ya kwanza, yeye anajua anachofanya nini na tekniki yake nini. Lakini kwa yule ambaye anayefundishwa alivyochukua, anahisi kwamba ule ni usahihi kwa sababu tayari kashapokezwa, kashawekwa kile kitu kichwani. Kwa hiyo wewe unapokuja ukimjibu ile hoja, ukimwambia hii aya umeisoma umeanzia katikati, anzia juu afu teremka chini utaikuta tafsiri. Na yeye mwenyewe anaishiwa hoja, ndo anabaki kushangaa. Na baadaye ndo tunakuja kupata watu ambao wanaingia katika Uislamu baada ya kujua ukweli inshallah.
Shukran sana mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani. Huyo alikuwa ni Sheikh Ali Shatri almaarufu Sheikh Kadogo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad katika kipindi chako cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Na hivi sasa tumefikia tamati ya kipindi chetu, tuko mwishoni, muda tayari umetutupa mkono. Mada ni nzuri, mada ni tamu. Cha kufanya subscribe, endelea kuangalia Kishki TV, utapata mengi. Kama una maswali, basi wewe cha kufanya weka swali lako katika comment, na insha Allah Sheikh Ali atakujibuni Allah atapomuwafikisha. Shukurani za dhati ziende kwako pia mtazamaji ulioacha mambo yako na kukaa chini ukatufuatilia mwanzo mpaka mwisho. Lakini sambamba nanyi nimshukuru director wetu, si mwingine ni Yasin Yusuf Buko, akiwa sambamba na Bwana Khatib, ndiye kameraman wetu aliyokuwa anatung'arisha katika muonekano ang'avu kabisa. Mpaka muda mwingine, kipindi kingine, wassalamu alaikum wa ila liqa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.